Wapendwa, hamjambo? Hamjambo tena. Bandu befwe mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia. Muli balamu? Mlikuwa mmenimiss? Pia mimi nilikuwa nimewamiss. Na wakati waliniambia kwamba Hospital Ward hakuna wakulima, ni town, nikasema hapana, kuna wakulima, si ndio? Nikasema lazima niwaletee mbegu hata kama nimechelewa kidogo. Na tumeleta mbegu ya kutosha. Kila mama yuko hapa, kila mzee ambaye ako hapa, na vijana wetu watapata mbegu. Mbegu safi, mbegu maridadi ambayo itazalisha chakula cha kutosha. Na nimekuwa naambia wengine, natembea kupatia mbegu, kuna uwezekano hata huna shamba, si ndio? Kama huna shamba na nimekupatia mbegu, patia mwenye ako na shamba apande, akivuna tutasaidiana kidogo hapa. Usibebe hii mbombo, hii mbegu iwe upeleke kwa chang'aa, itakuwa ni makosa makubwa, si ndio? Na mimi najua kwamba watu wetu, hasa watu wa magharibi, tuko na umaskini sana. Na hakuna umaskini mbaya kama umaskini wa njaa. Ila kukosa chakula, mzazi unafika kwa nyumba, mtoto hawana chakula, hata umbwa peke yake anakuangalia hivi. Na hakuna chakula, si ndio? Sasa hii mpango ambayo tuko nayo kupeana mbegu, unaona wengine wanakimbia kimbia pia wanaanza kupeana mbegu. Au juu Trans Nzoia tuko na mpango. Tunataka tupeane mbegu, watu wetu walime chakula cha kutosha. Tufukuze njaa, si ndio? Alafu tuongeze pesa kwa hii mpango yetu ya Nawiri, wale ambao wanataka kufanya biashara pia tuwapatie pesa ya kufanya biashara. Si ndio watu yetu? Ili ukienda kwa soko, hata usipouza ukirudi nyumbani unajua kuna mahindi huko. Watoto hawezi kulala njaa. Ni mpango ambao tuko nao na ni mpango mzuri. Tumeamua kabisa vita dhidi ya mambo ya umaskini, tutapigana umaskini kabisa. Na mimi nikiona watu yangu mmekuja kwa wingi namna hii, ninaamini kwamba hii ndoto ya kuondoa umaskini Trans Nzoia sio ndoto yangu peke yangu. Tunaota na nyinyi, si ndio? Maana mimi kama ningeleta lori ya mbegu hapa na msikuje, ningeifanyaje sasa? Ningeifanyaje? So hii safari lazima tutembee. Kenya yetu iko na matatizo mengi. Na unajua uongozi ndio unaleta shida Kenya hii. Sisi baada ya kura, Rais Ruto akachaguliwa kuwa president, akaapishwa, sisi na Raila tukaanguka, si ndio? Na tukakubali. Sasa serikali imeanza kusumbua Ruto, wanagombana huko na Rigathi, wanagombana. Sisi kwa upinzani tunataka tu, tunangojea waanguke tuingie kwa serikali. Sheria huwa inasema hivyo, si ndio? Sasa kabla Ruto serikali yake ianguke, tena Raila anakimbia huko, anamshikilia, sema usianguke. Hii siasa yetu kwani inakaa aje? Serikali ikishindwa kazi, upinzani haiendi kusaidia serikali. Mnawacha serikali ianguke, watu waende kwa kura, mchaguliwe, muendeshe serikali. Ama namna gani? Maana mimi siwezi kubali sana kwa kwamba Raila ameenda kwa serikali ya Ruto kwenda kutekeleza sera za Azimio. Hapana. Ameenda kutekeleza sera za Kenya Kwanza, si ndio? Ile ambayo gharama ya maisha iko juu, SHA haifanyi kazi, ama inafanya? Mama, muko na Linda Mama? CBC haifanyi kazi ama inafanya? Mtoto haelewi CBC, mwalimu haelewi CBC, mzazi haelewi CBC, serikali haelewi CBC, Natembeya haelewi CBC. Hii mfumo gani hii ya elimu hii? Na wakati umechaguliwa kiongozi, kazi ikikuwa ngumu, ukatalii hapo. Useme ni ngumu, peana nafasi wale ambao wako na ujuzi wa kufanya kazi wafanye nini? Hiyo ndio tumefikishana. Na wajumbe wetu wote wale watakana kuongea kwa niaba ya mwananchi, wameingia kwa serikali. Na mkiona wamenyamaza, ni kwa sababu wazazi wetu walikuambia ukiwa na chakula kwa mdomo usiongee, itakunyonga. Wameweka chakula kwa mdomo huko Nairobi, hata mkifinywa namna gani, hamtawahi kusikia sauti ya watu. Watu wangu, muko peke yenu. Mimi nikiongea hivi wanakasirika, wanaenda kunijadili huko State House, oh, Natembeya huyu ako na kiburi, Natembeya ako na nini. Nyinyi watu wangu, mnataka uninyamaze ama niongee? Mnataka niongee? Mimi nimetoa roho yangu na nimesema Hata wakati binadamu alikuwa amefanya makosa mingi na Mungu akamuonea huruma, akasema nitatuma nani kuja kuokoa hii watu? Malaika wote wakaogopa, nani wakaogopa? Mtoto wake mwenyewe akasema, baba, mimi nitaenda. Nitaenda niishi kama wa binadamu, na si alikuja akaishi kama sisi, si tulimuua akakufa. Miaka 2000 na baada ya Yesu kukufa, mpaka saa hizi hata mapasta wachungaji wanakulia jina ya Yesu. Kweli ama uongo? Hata hii yangu mimi nikijitolea, nimejitolea watu yangu, maana serikali sio mzuri. Serikali iko na watu wabaya. Juzi kule kwa Chebukati karibu waniue huko, wakaweka majangili hapo. Niliona hao jamaa wanaweza kuniua wakati wowote, na mimi nimekubali watu yangu, bora hata mimi nikienda, hii mbegu ambayo inapanda kwa roho zenu isikufe. Tumeelewana watu yangu? Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Serikali na uanga watu, na mimi najua pia wanaweza maliza mimi, lakini hata mimi nikienda watu yangu mkumbuke kama natembea tuambie kitu fulani, kama tunataka kuondoa kwenye umaskini, sisi wenyewe Mwenyezi Mungu ametupatia nguvu ya kupiga kura. Tusidanganywe tena na uongo. Piga kura ukipigia mtoto wako, ukipigia mwenyewe kura. Tumeelewana watu yangu? Tusipofanya hivyo, hii ukora ya siasa ya Kenya hii, mnashinda, mnashindwa, mnaingia pamoja, mnatukanana, oh huyu ni mganga, oh huyu ni mwizi. Baada ya kura mganga na mwizi wanakubaliana, wanarudi pamoja. Hiyo maneno hatutaki siasa ya ukora sisi. Ama namna gani watu wetu? Na hii taifa ya Kenya ni yetu. Mimi siwezi kuomba mtu ruhusa kuongea about my country. Mimi napenda nchi yangu, lakini sio lazima nipende serikali. Napenda serikali kama inatendea watu yangu haki. Wakati wanapeana barua ya walimu, hawapatie watu yangu. Hao wajumbe mnaona wanapiga kelele, wanapewa barua. Sehemu zingine barua zinafika, hao wajumbe wetu wanauzia watu barua hizo. Na kwa sababu watu wetu hawana pesa, wanaenda kuuzia watu wengine ambao wako na pesa. Barua ya askari haifiki, ya walimu haifiki, ya jeshi haifiki, hata mbolea yenyewe mkulima anatakana kupata haifiki ya kutosha. Hiyo pia mimi ninyamaze. Mwanaume anazaliwa mara moja, anakufa mara moja. Hatuwezi kuishi kwa uoga, hatuwezi watu yangu. Na waja niwaambie, kuna jamaa alikuwa anaitwa Martin Luther King kule Amerika. Alizindua Waafrika na akawaambia kwamba hii mambo ya kubaguliwa hii hatuwezi kubali. Akauawa, si ndio? Lakini ndoto yake asema I have a dream, ndoto yake haikukufa. Hata mimi niko na ndoto kwamba hii siasa ya kupangia watu kwamba jamii mbili inakuwa president, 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 na Kenya iko na makabila 45. Hiyo njama hiyo lazima ivunjwe, si ndio? Ili watoto wetu wakizaliwa pia watajua kwamba anaweza kuanzia chini bila kuwa Mkalenjin ama Mkikuyu na kuwa rais wa taifa la Kenya. Na mimi naamini na niko na ndoto ya kwamba yule mtu ambaye ataenda kuvunja hiyo mambo, hiyo njama hiyo atakuwa ni Mluya. Mluya akikuwa rais atakuwa amefungulia jamii zingine zote kwamba pia wanaweza kuwa marais wa Kenya. Ili siku moja Msomali akuwe rais wa Kenya, si ndio? Mbajuni, Mgiriama akuwe rais wa Kenya, ama namna gani? Mpokoti, Mturukana, hata Msabaot akuwe rais wa Kenya siku ingine. Kweli ama uongo watu wetu? Lakini mtu ambaye ako na namba nyingi, the second largest community in Kenya ambaye ni Mluya, ameshindwa kuchukua nafasi yake kwa sababu ya njama fulani. Kuna watu wawili ambao wanakaa kule mbele wanasema Waluya hawana shida, ati bora washiba hawana matatizo. Nani anasema hiyo maneno? Nyinyi mnakubali hiyo maneno? Hadi sisi tukue ma watchmen, tukue mayaya, watu wa kuchimba makaburi, watu wa kuzika ng'ombe kama imekufa, watu wamekuliwa na chinda, bulolo, vichinji, chimbeba, chingoso. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Mnakubali maneno? Mimi nimekataa, na mimi nataka dunia yote sio kama natembea amekataa. Kama mnataka kunikujia mnikujie, lakini haki Kenya lazima itendeke. Ama namna gani? Jamii zote ambazo zitakuwa rais, na mimi najua Wakikuyu wamekubali kwamba wakati huu hawataki kuweka mtu kuwa president ama deputy president. Wako tayari kuunga mtu mwingine. Nataka jamii ya Wakalenjin pia 2027 mkubali kuunga mtu mwingine. Hii serikali ya Harambee, maana mheshimiwa rais serikali inamsumbua. Anavunja baraza la waziri kila siku. Serikali inasumbua rais, ndio? Inua mkono 2027, wachia mtu ambaye anaweza kuongoza taifa la Kenya. Ama namna gani watu wetu?
Mimi situkani wewe. Rais lazima tumheshimu, maana rais wa Kenya, si ndio? Is our president, tunampenda, lakini lazima tumwambie kama kuna makosa. Maana rais ni mwanadamu ama namna gani? Anakula chakula kama mimi, anakunywa maji kama mimi, anaota ndoto kama mimi, analala kwa blanketi kama mimi, alizaliwa na mwanamke kama mimi. Tunaogopana kwa nini? Hata mimi sitaki nyinyi wananchi wa Trans Nzoia muogope mimi, maana pia mimi ni binadamu. Ukifanya makosa unaambiwa makosa yamefanyika. Sasa kuna watu ambao ukikosoa president kazi yao ni fitina. Natembeya anasema hivi, Natembeya anasema hivi, Natembeya anasema hivi. Hiyo ni shauri yako, lakini watu yangu lazima tuambie ukweli, ama namna gani watu wetu? Kenya hii haijaenda mzuri, Kenya imeporomoka, Kenya inaenda kando. Kuna matatizo mengi katika taifa la Kenya ambayo lazima yatatuliwe, na haya mambo itamalizwa na hii kizazi chetu. Watoto wetu walienda kwa barabara wakaandamana, wakakufa, hata wengine mpaka sasa hawajapatikana. Watoto wetu wanauliza ajira, wanauliza kazi. Watoto wetu wamesoma, wengine wamefanya nursing. Tunahitaji kuajiri manasi, hata hakuna pesa. Watoto wetu wanaenda kula Amerika kwenda kulinda watu wa mama wazee. Mnakubali maneno kweli bana? Na kwenda kulisha mbwa za wazungu. Mnakubali maneno bana? Kwani tulipata uhuru ya nini? Na kila wakati katika historia ya binadamu inafika mahali mtu mmoja anajitolea kuanza safari. Mara nyingi safari mwenye ameanza amalizi. Labda mimi yangu nimeanza sitamaliza, lakini lazima nyinyi mmalize hii safari. Tumeelewana watu yangu? Watu wetu msiposhikana mbadilishe mambo ya siasa. Siasa ya Kenya vile imejipanga kule juu, hata wewe kama ni Mungu ukienda pale utakuwa tu mfisadi, kwa sababu watu wameweka structure, wana control kila kitu. Lazima tuvunje ile mambo amewekwa pale, imekandamiza Mkenya. Kweli kweli, gavana anaweza kupatia mbegu wakulima bila malipo. Serikali kuu ati imeshindwa kupatia mkulima mbolea bila malipo. Ile mbolea inakuja na bei rahisi, inakuja pale kwa cereals, wakora wanabeba yote, wanaenda kuuza tena kwa soko. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Na huo ndio ukweli. Wale wenye vitina msikie kwamba Natembeya amesema hiyo. Mkitaka kufanya uchunguzi, fanya uchunguzi, you will get what I'm saying is the truth. Hiyo ndio ukweli. Tuko pamoja watu wetu. Tuliambia rais juzi kwamba asikubali wakora watoke kule Somalia, Uganda, Tanzania, Ethiopia wakuja wapate vitambulisho hapa Kenya. Wanapingana pingana, wanafikiri mimi napiga tu mdomo. Mimi nataka mkumbuke kwamba Natembeya sema siku moja wale wageni watakuja Kenya watakuwa wengi, hata pasta wako hatakuwa kabila yako. Hapa Kenya ni Canaan, ni nchi mzuri, hakuna watu wataki kuja Kenya. Mataifa yote majirani yetu wote wanataka kuja Kenya, na mnafungua mipaka hadi watu wapate vitambulisho. Mtu akipata kitambulisho amekuwa citizen, anaweza kupiga kura, anaweza kupigiwa kura. Mtakuja kuchagua mgeni kama rais. Mimi nikiongea hivi wengine wanakasirika, maana wanafikiri kwamba Kenya ni yao, hata wanamiliki Kenya. Kenya belongs to all of us. Ama namna gani? Na vitambulisho kwa sasa vinapeanwa kwa Wakenya bila malipo. Hata nyinyi watu wa Alakara, hatutaki kusikia ati chief ameitisha hata shilingi 50 peke yake. Na mimi nitakuja kuwapanga. Tumeelewana? Nakuja kupanga vijana wetu, mnapanga, chifu anakuja hapa anasaini mafomu zinaenda Nairobi. Mupate vitambulisho, turejeste kura, tuweke serikali ambayo tunataka. Tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja. Sasa mimi kila mahali nimetembea na hao watu yangu, tumetembea na Hatundi, tumetembea na Franco, tumetembea na Obed, si ndio? Hawa ni watu watembea na hao, mwajue vizuri, waelewe shida zenu. Tumeelewana? Ili ikifika wakati ya kura watu yangu hakuna kubahatisha tena. Na siasa inapangwa. Waluhya huwa hatupangi siasa. Tumekataa kujenga nyumba yetu, tumekatalia kwa UDA na ODM. Hiyo mambo ya 2027 hatukai kwa nyumba ya mtu. Tumekubaliana watu yangu? Tutakuwa na nyumba yetu, tutapanga masuala yetu, tutaenda kwa meza kubwa kama jamii moja. Tuko pamoja. Wacha tufunge mkono, tufukuze shetani. Nikisema kitu mnasema tawe ama la ama hapana ama no ama asha. Sema toto kwa lugha yako. Tumeelewana? Haya, usipofunga itakuwa kama vile Yesu alifukuza mapepo. Nguruwe haikuwa na habari, mapepo ikaenda kwa nguruwe, ikaenda wapi? Hata hii yangu hii usiposema tawe, unaenda na hii kwako nyumbani. Haya, funga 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 funga. Njaa, njaa, mapendeleo.
Umaskini, mafuriko, kiangazi, magonjwa, vifo, vifo, Ford Kenya, Ford Kenya. Muko chonjo. Sasa mimi nataka watu wa hospital, nyinyi ni watu waungwana, si ndio? Hatutaki kupanga wamama wapange line moja na wanaume. Hiyo biashara mimi sitaki. Mama atakusimama nyuma yako amekuwekea matiti kwa mgongo. Hiyo vitu hapana. Tumeelewana watu yangu? Nataka wamama mbaki hapa, wanaume enda hapo nyuma. Mpange line 12 huko nyuma, wamama kwa line 12 hapa, dakika 10 kazi imekwisha. Panga line mkiangalia pande hii. Line moja.